OG mume wa Niffer amejitokeza bwana hapa kwa Maimartha kujibu tuhuma ambazo Maimartha amezitoa za kwamba yeye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kudhulumu watu, kwa kutapeli watu. Maimartha watu wengi wamempinga kweli kweli, lakini pia kuna wafanyabiashara wakasema kuwa ni mambo ya kawaida kwa wafanyabiashara kama kweli hilo jambo limemkuta. Lakini kuna wengine ambao wakasema Maimartha, habari yako hii mbona kama tuna mashaka nayo. Sasa OG amejitokeza hapa kujibu hizo tuhuma ambazo Maimartha ameweza kuzitoa za kwamba yeye anashikiliwa na jeshi la polisi, ambako jamaa amejitokeza baada ya Maimartha kuwa amepost na kusema OG wa Niffer anashikiliwa na kituo cha kati kisa kudhulumu simu za watu. Breaking news, OG wa Niffer anashikiliwa kituo cha kati tangu jana na amelala hapo baada ya kupokea pesa kutoka kwa wateja wake waliohitaji simu na akashindwa kuwapa hizo simu walizozihitaji. Mambo kwa ushahidi. Sasa OG bwana sasa akajitokeza hapa kwa Maimartha na kusema du yaani kwamba hata mwenyewe ameshangaa kwamba mbona hiyo kesi jamani mimi sina. Hiyo kesi mbona mimi sina. Amesema du. Sasa replies hapa ni nyingi. Huyu anasema hata wewe uamini. Huyu anasema ila Maimartha. Huyu anasema mbea sana huyu bibi. Huyu anasema mtukane huyu mama. Huyu anasema anakuharibia biashara yako, utaonekana wewe sio mwaminifu. Huyu anasema kwamba make mpaka wewe umeshangaa. Huyu anasema hata wewe unashangaa. Huyu anasema kwamba du, sasa mbona mshtakiwa anachati jamani? Kituoni simu zinaruhusiwa. Huyu anasema kwamba wahenga waamini kama unaweza wajibu. Huyu akaja akasema polisi mnapewaga simu mchati. Huyu anasema kwamba unabisha ulikuwepo OG. Huyu anasema OG unabisha ulikuwepo. Huyu akaja akasema ila huyu mama mwanasheria wake yuko na kazi ngumu sana walai. Muhusika mwenyewe anashangaa. Huyu anasema OG huyu anataka kukuzulia taharuki huyo. Huyu anasema huyu mama anazeeka vibaya. Huyu anasema ukisikia watu wana taarifa zako ambazo wewe huna na ukiambiwa unashangaa ndo hii. Huyu akaja akasema du, mwenyewe anashangaa ise. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha kuna siku utapigwa. Huyu akaja akasema sasa huyu ni nani? Huyu anasema OG, hebu wote tucheke kwanza brother, maana yajayo anafurahisha kweli kweli. Huyu akaja akasema mpeleke mahakamani kidogo huyu mzee. Huyu akaja akasema kwamba umeenda na simu rumande wewe OG. Huyu anasema lakini mimi OG haujanilipa pesa yangu mpaka leo brother, sijui shida ni nini. Huyu anasema OG wewe mwenyewe unashangaa. Huyu anasema OG shangaa na wewe shemela. Huyu anasema wewe mwenyewe hujui kama umeshikiliwa na kituo cha polisi. Huyu akaja akasema kwa nini anakufanyia hivi huyu dada? Huyu anasema kwamba mtukane atakuzoea. Huyu akaja akasema wewe si uko lock up mzee. Huyu anasema wahenga wako hoi. Huyu anasema kwamba mzoe tu ndugu yetu huyo. Huyu anasema OG nachoka mimi. Jamani hebu brother tusaidie maana tumechoka. Huyu anasema Maimartha karithishwa we uchawi, achana naye huyo, ndugu zake tu hawataki kumsikia, itakuwa kashindwa kukoroga kaamua kuharibia biashara. Huyu anasema kwamba mpaka mshtakiwa naye ka comment du, hii ni maajabu. Huyu anasema kwamba sijui unamlea nini badala ya kumpeleka mahakamani kwa kuharibu brand yako brother. Huyu kashazoea na shida, wa Tanzania mnamlea sana. Huyu anasema kwamba bora ulivyomuumbua, anataka kukuzoea. Huyu akaja akasema kwamba du, huko polisi unatumia simu alo. Huyu anasema maajabu hayawezi kuisha Tanzania. Maajabu hayawezi kuisha Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba da, nishapataga hii kesi chuo. Niliagizia wanangu simu China, supplier akakimbia na pesa. Kila siku nilikuwa napigiwa simu kituo cha kati Mabatini, mara kesho Posta, mara Oysterbay. Anasema nikaacha chuo kwanza nikapumzike na nikarudi miaka miwili baadaye kumalizia.
Huyu akaja akasema kuagiza bidhaa kwa pesa za wateja ni shida sana, bora uagize kwa pesa yako hata kama ni kidogo. Mnauziana kwa kesh. Anasema kuondoa mapresha. Anasema mje mnunue vipodozi kwetu jamani, bei ya jumla na rejareja. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha, this is not right. Hujui unaharibu biashara ya mtu kisa likes. Anasema kuwa na mipaka. Huyu anasema kama wewe hujawahi kuuza simu relax, hapo huwezi kuelewa. Utasoma tu hayo maandishi makubwa basi. Poleni sana ise. Huyu akaja akasema kwamba sasa muuza simu yoyote hii misukosuko sana pitia. Maimartha, tingua kauli yako. Huyu akaja akasema hii familia akitoka bibi anaingia bwana. Anasema wakaoge baharini sasa, juzi mwanamke leo mwanaume. Huyu anasema yani we binti msumi unapenda sana kuona watu wanapata matatizo, nyoo utakufa kinywa wazi. Huyu akaja akasema bado yule kwamba bado yule nana online shop sijui siku yake haja. Huyu akaja akasema kwamba usifanye hivi, unawaharibia watu biashara zao. Hakuna kitu kibaya kama kuharibu sehemu ambayo mwenzio anapata ulaji. Huyu anasema kwamba kila siku anawaombea watu kila siku kuwaombea watu mabaya tu. Na miguu yako kama senene kwenda zako huko, mtu mzima hovyo. Anasema Maimartha, umejaribu kuiacha hii familia we kwamba Maimartha umejaribu kuiacha hii familia we bibi, kwani wamekukosea nini hawa watu? Anasema mbona umewakalia kooni hivyo? We mzee mwenye vidudu vya kwenye damu. Huyu akaja akasema kwamba kumuongezea Niffer mwenyewe naye ashikiliwe bei gani? Okay. Huyu akaja akasema kwa sisi wafanyabiashara misara kama hiyo mbona ni ya kawaida tu.